Hello dear, leo tupike scones ndogo ndogo zenye rojo. Hizi ni scones za butter. Kwa hiyo hapo tumeweka unga kwa ajili ya maandalizi yetu ya scones. Hiyo ni chumvi, unaweka chumvi kiasi na hamira niliweka pakiti nzima actually, na sukari kama vijiko 2 vya chakula. Alafu nakoroga. Huo ni unga robo kilo tu, na nikaweka kikombe kimoja cha maji, maji ya kawaida, sio ya moto wala sio ya baridi, na hiyo ni butter flavor. Na kwa kawaida maji ukiwa unatumia hamira usitumie maji ya baridi, ya moto, maana inakwenda kuua wale bakteria kwenye ile hamira. Kwa hiyo utashangaa donge lako haliumuki, halichachamki, kumbe hamira imeshakufa. Hapo nimesaga, nimeanza kuponda ponda, nikaweka na siagi yangu bila kuponda, iwe laini. Mimi napenda kuweka mafuta mwishoni, hata kwenye chapati, hata kwenye mandazi, kwa mwishoni kabisa. Baada ya hapo donge langu liko tayari, nalipaka siagi kidogo kwa juu na kwa chini, ili itakapoumuka isishikane na bakuli. Kwa hiyo nafanya hivyo, alafu utafunika kwa muda wa dakika kadhaa kama nusu saa, alafu nafunua, ndio umeumuka kwa kiasi hicho. Umeumuka mara mbili yake, si unaona eh? Baada ya hapo utatoa hewa tena kwa kurudishia kwa ndani. Hapo mkono wangu leo ulikuwa unatumika mmoja, maana mkono mmoja nimeshika kamera, stand yangu imeharibika. Okay, kwa hapo tayari tumeshakata madonge yetu, tumepata vidonge vidogo vidogo 10, 20. Kwa hiyo foil moja ikapata 10, foil nyingine ikapata pia 2, 4, 6, 8, okay, 16. Kwa hiyo hapo nimeweka kwenye oven na hapo ndio scones zetu ziko tayari. Ni tamu, ni nzuri. Karibuni kwa wale ambao wanapenda vitafuno vya jioni, jamani karibuni uweke oda yako. Na sasa hapo nanyunyizia rojo. Rojo hili inaweza ikawa la, ukaweka la cheese, unaweza ukaweka rojo la maziwa, unaweza ukaweka rojo la chocolate, upendavyo wewe. Kwa hapo la kwangu mimi lilikuwa ni tamu tamu tamu, kwa sababu hata hizo scones zenyewe sukari yake ni kidogo kwa mbali kabisa. Kwa hiyo unakula unajipendelea mwenyewe na wale wapendao, na hapo ndio nacho. Umeona hivi, umeona hiyo scones inabonyezeka kwa uma, wala hata sio kwa mkono kuhangaika nayo imekauka sijui nini, ni uma tu unachukua. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana Lily's Table.